It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu kwenye channel yako pendwa, siku nyingine tena ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapo mbele, kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba tutaendelea kupinga sheria mbovu. Hiyo amesema Zitto Kabwe. Habari kubwa nyingine ni ya kimataifa kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema kwamba siri Kagame Museveni kurejesha uhusiano, kurasa namba 9 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba bei ya vyakula hazishikiki, nafaka hasa mchele na unga zaongoza bei kwa ukubwa. Bashe ataja mikakati kuongeza uzalishaji mazao ya kilimo. Hii ni habari. Habari nyingine ni kubwa ni inasema kwamba siku 10 za maumivu mgao wa umeme. Habari zaidi unaipata kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti la kweli la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba mume alia mkewe watoto wawili kuhukumiwa kifo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba habari njema wenye tatizo la selimundu. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwananchi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Zanzibar Leo kama unavyoliona, habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Dr. Shein azindua miaka 45 kuzaliwa CCM. Asema mafanikio makubwa yamepatikana, ahimiza ubunifu, mabadiliko ya kiutendaji, awashangaa wanaokejeli uchumi wa buluu. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema misingi sera mambo ya nje haijabadilika. Huyu ni balozi Mulamula ameongea maneno. Maelekezo zaidi unayapata kwenye gazeti hili la kurasa za ndani kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba DC Marina, watendaji ongezeni nidhamu. DC huyu amesema kwamba watendaji waongeze nidhamu. Habari kubwa nyingine inasema kwamba matengenezo kituo cha afya Chenju kutumia milioni 20. Habari zaidi pia unaipata ndani ya kurasa hizi za Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Masauni awaita wakuu wa polisi kujadili uhalifu. Nikishika gazeti lingine bwana, ni gazeti la mchezo, hili ni la Mwanaspoti. Habari kubwa kwanza inasema kwamba Pablo apata dawa ya Simba, aanza na Dar City. Mugalu akili ngoma ngumu. Hii ni habari ya kwanza. Habari kubwa nyingine inasema kama vipi wapeni tu Yanga 1 ambao 0. Hii ni mechi ya jana. Chini wanasema kwamba Mayele moto Yanga ile. Hii ni habari kubwa sana kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Taarifa zaidi unalipata ndani ya kurasa ya gazeti hili. Habari kubwa nyingine inasema kwamba AFCON mambo ni moto, hadithi tamu ya mzee Beka. Hizi ni hadithi kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba All Star vita ya LeBron Durant. Hii ni mechi za NBA kikapu. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Mzalendo kama unavyoliona hapa ndugu mtazamaji. Kichwa cha habari kinasema cha kwanza kwamba Masauni na vigogo polisi kutafuta mwarobaini matukio ya uuaji. Habari zaidi kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Mzalendo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba NIT yafafanua askari Suma JKT wanavyoibua taharuki. Ukurasa namba 3 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Mzalendo inasema kwamba Rais Samia amesema viongozi wa dini tujenge nchi. Ukurasa namba 2 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chongolo atangaza kadi za kidijitali. Ukurasa namba 3 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Mzalendo inasema kwamba maajabu ya mmea aina la mdalasini. Maelezo zaidi pia unayapata kwenye gazeti lako hili la Mzalendo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Shein azindua miaka 45 ya CCM kwa kishindo. Ukurasa namba 3 kuna habari zaidi. Anasema kwamba makamu amesema kwamba mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akihutubia ni wanachama Alipozindua sherehe ya maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM katika viwanja vya Mwehe wilaya ya Kusini, mtaa wa Kusini Unguja jana. Kama unavyoona hapo, huyu ni Dr. Shein. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza inasema kwamba viongozi wa dini wamwombea Rais Samia. Kurasa za ndani zina maelezo zaidi. Habari nyingine inasema kwamba serikali kurudisha tuzo za wanamuziki. Shika gazeti kurasa za ndani unapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba Masauni na polisi kujadili mauaji, kujifungia kutafuta mbinu za kuyadhibiti, mwingine auawa madai ya kutengeneza radi. Kurasa namba 2 kuna maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba yaliyomo mabadiliko makubwa katika sera ya elimu. Kurasa namba 3 kuna maelezo zaidi. Kurasa namba 3 huo huo kuna habari nyingine inasema kwamba msajili aipa kongole ACT Wazalendo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Shein aonya viongozi CCM utendaji kazi kwa mazoea. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba masoko kila nyumba wanafunzi walioshindwa kwenda sekondari. Inasema ni kwamba msako kila nyumba, samani sio masoko, ndugu mtazamaji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ya michezo inasema Mayele aipeleka Yanga 16 bora, ukurasa namba 24 kwenye gazeti lako la Nipashe. Utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari, kama unavyoliona hapa ndugu mtazamaji, kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba TBS yateketeza vipodozi vyenye sumu vya bilioni 70. Ukurasa namba 5 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari inasema kwamba mauaji kuwakilisha viongozi jeshi la polisi. Masauni apanga kukutana na watendaji wakuu wa jeshi hilo kujadili jinsi ya kudhibiti mauaji hayo. Kujadili pia jinsi ya kuilifanya jeshi la polisi kuwa la kisasa katika kudhibiti matukio ya uhalifu nchini. Aagiza wanaochafua viongozi mitandaoni, wanaosajilia watu laini za simu, wanaosambaza picha chafu wasakwe. Kurasa namba 4 ina habari zaidi. Siku ya Jumatatu nitakuwa na kikao na viongozi wa jeshi la polisi wakiongozwa na IGP pale wizarani kwa ajili ya kupatia matokeo ya kazi za uchunguzi ambazo wanaifanya na serikali. Tunategemea waifanye ili tuweze kujiridhisha wananchi juu ya matukio yote ili tujue tulipofikia, hatua zake ni zipi na mafanikio yake ni yapi. Yaani maneno ya Masauni mwenyewe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba AFDP yamtaka mkandarasi njia ya umeme Singida Isinya kuharakisha. Habari zaidi unapata kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa ya mwisho kwenye gazeti lako Jamvi la Habari inasema kwamba Dr. Mpango atembelea makumbusho Dr. Livingstone Kigoma. Kurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti la mwisho, hili ni gazeti la mchezo ndugu mtazamaji, ni gazeti la Sport Extra. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Salah Mane dimbani leo. Okay, habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Sport Extra inasema kwamba Yanga tamu ni 1-0 dhidi ya Mbao FC. Haichagui uwanja, inapiga tu. Habari kubwa nyingine inasema kwamba TP Mazembe wamfuata Msuva. Da, habari kubwa nyingine inasema kwamba Pablo afanya maamuzi magumu. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti la la Sports Extra. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Simba SC wakubali yaishe. Habari nyingine bwana ni kuhusu mechi za AFCON. Kwa maelezo zaidi unaweza ukashika gazeti lako hili la Sport Extra uweze kupata taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako ipendwa ili uweze kupata taarifa kwa uharaka zaidi.